Sio imani ya kina Paulo, imani ya kweli imesimama. Hata watumishi wa Mungu akina Paulo walihubiri injili kama hii, kila mwaminie, kila awezaye kumwamini Yesu aliokolewa na kuponywa magonjwa yake na kuwa salama. Haleluya, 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 haleluya!
Kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu, kimbilia Baba, kimbilia kwa Yesu, kimbilia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bibi yangu inaniambia yule mama alikuwa ametembea sehemu mbalimbali kwa matabibu. Matabibu ni waganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Matabibu, Biblia inaeleza kwamba ni waganga wa kienyeji, wale walikuwepo tangia mwanzo. Yule mama alikuwa anatokwa na damu, alitembea hadi kwa matabibu, wakala pesa zake zote, wakala mali zake zote. Wakati yule mama amekata tamaa kabisa, alisikia habari za Yesu ambazo na unazisikia jioni ya leo unapuuza, ambazo unazisikia jioni ya leo unaona za kawaida. Akasikia habari za Yesu kwamba yupo Yesu Mnazareti anaponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama alivyosikia, aliweka imani ndani ya moyo wake kwamba nitaenda, nitagusa pindo lake na ugonjwa wangu utaniondokea. Imani aliyoiweka ile mama ndio inatakiwa mtu wa Mungu aishi kwa imani, na imani ile ndio ilimsaidia yule mama kupona. Lakini wewe fikiria, mwanzo waganga wa kienyeji walikula hela, lakini hakupona. Lakini alivyomsogelea Yesu, Biblia yangu inaniambia akapona tangia saa ile, akawa mzima, msiba wake ukamtoka, akatembea, akaenda kwa Yesu, akapiga magoti, akamsujudia, akawa mzima. Nawe njoo kwa Yesu jioni ya leo uwe mzima. Tatizo lako unaliona ni dogo kwa Yesu. Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anaweza. Haleluya.